Kwa kunipa time ya privilege ya kuanza hii mkutano as the first contributor. Na nataka niseme hivi, hiyo kitu ambayo speaker ameguzia, hiyo mambo ya reshuffle kidogo ambayo Sakaja amefanya pale, mimi ukiniuliza naweza kuambia kwamba hapo ndio sijawahi unga Sakaja mkono, but hapo ndio nimemuunga mkono for the first time, because Geoffrey Mosiria is a very good content creator, but he was in the wrong department. Sasa hiyo department yenye amepewa ya customer care and civic engagement ndio department mzuri ya kufanya content creation, una interact na watu, una record video. Sasa hapo Sakaja amefanya vizuri. Huyo Geoffrey Mosiria sasa hapo mahali amewekwa ndio hapo ndio afanyie content creation yake vizuri, lakini hii ingine environment ipatiwe mtu ambaye ana fit, mtu ambaye anajua anaweza manage mambo ya environment, mtu ambaye anaweza manage mambo ya environment. Na nitoke hapo kidogo niongelee mambo ya ODM. Bwana Speaker, allow me to say this on ODM.
You are not a member.
I have never been a member for any other party in my life. Hata leo nikikupatia ID namba yangu uangalie, utapata mimi am a member of ODM. In fact, a life member, 10,000 Kenya shillings. A life member.
Now it is 20.
Not just an ordinary member. Mimi nilichukua wakati ilikuwa 10.
Thank you.
Yes.
So proceed.
I have never been a member of any other party in my life. And I don't know if I'll ever be a member of any other party. Mimi nasema tu kwamba familia ya Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Familia ya Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Wale watu ambao Raila amelea kwa ODM waheshimu familia yake. Waheshimu familia yake. Hawa akina Robert Alai ambao sasa wanatusi familia ya Raila Amolo Odinga, na wale wengine akina Junet, na wale wengine akina Joho.
Huyo mzee.
Kama haingekuwa Raila kutafuta Joho kumuokota, akamfanya MP, akamfanya minister, akamfanya governor.
Endesha Willipath.
Kama haingekuwa Raila kufanya Junet akuwe mbunge,
Akwe meya.
meya kwanza, alafu akuwe mbunge wa Suna East. Saa hizi Junet aanze kutafuta tiketi ya ODM na hiyo tutampatia free ya Banisa constituency kule Northeastern. Kwa sababu sasa baba yuko, ile kitu tulikuwa nasemanga baba amesema, baba amesema, kwisha. Saa hizi ni level playing field for everyone. Kama Robert Alai angepewa direct ticket hapa Kileleshwa, angekuwa MCA. Hao watu waheshimu familia ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia Mama Ida Odinga, kwa sababu sisi tumesikia tu wanaume wanasema aliniambia, Raila aliniambia. Kila mwanaume anasema Raila aliniambia, alinipigia simu, nimeota, nimeota, Raila aliniambia. Ida pia kama bibi ya Raila, kuna kitu Raila alimwambia, whether you like it or not.
Akuja tuambie.
There is something Raila told his wife, and that is what is the truth.
Kweli hapo.
Ida Odinga should cut short her mourning, should cut short her mourning and come and tell us what Raila told her.
One time.
What Raila told her, she must come and tell us. And what Raila told her is the truth. Is the truth. Kile Raila aliambia Ida, Ida should cut short the mourning and come and tell us what Raila, her husband, told her. Na hiyo ndio ukweli. Mnaona akina Junet wamefanya chama cha ODM kimekuwa so cheap, very cheap. Mpaka tuna regret ni kwa nini baba alienda. Mpaka akina Samson Cherargei, people at the level of Samson Cherargei, mpaka akina Oscar Sudi sasa wanapatia ODM price. Wanapatia ODM price akina Cherargei. Kwa sababu Junet wameharibu ODM imekuwa cheap. Cherargei, huyo senator wa Nandi County Cherargei anaambia ODM, you do not qualify for the presidency, you do not qualify for the deputy. Ile kitu inafaa mpakeni kwa broad based government ni nyumba kumi slots.
Hiyo ni makosa.
Tunatusiwa hivyo sasa kwa sababu Junet wamerudisha chama ya ODM imekuwa cheap, na hawa watu wanasema ati tuko kwa broad based, tuko kwa broad based, tuko kwa broad based.
Hiyo ni makosa.
Haiwezi kuwa tuko kwa broad based kwa sababu wewe umechaguliwa CS. Kama wewe unapenda Ruto sana, wewe defect uende UDA. Space iko free. Wewe kama unapenda Ruto sana, defect uende UDA. Wacha kudharau familia ya Odinga, wacha kudharau chama ya ODM, wacha kudharau familia ya Odinga. Kama unapenda Ruto sana, Gladys Wanga. Kama unapenda Ruto sana, Junet. Kama unapenda Ruto sana, Mbadi na Opiyo Wandayi, defect muingie UDA. Baba alikufa kama ametupanga. Wale walikuwa wanatamani sana kukua kwa serikali, aliwadonate kwa Ruto. Watu wangapi? Wanne ama sita. Wale tulikuwa nataka tubaki ODM, alituacha wapi? ODM. Na wale watu ambao wanaongelea tu issues ambazo baba alisign, ambazo baba alikuwa anapigania, ni watu wawili tu, Edwin Sifuna, senator wa Nairobi County, na Godfrey Osotsi. Zile issues 10 point agenda ambazo Raila alisaini hapo KICC, 10 point agenda ambazo Raila alikuwa anapigania, ambazo alikufa akipigania, 10 point agenda, 450 billion iende kwa counties. Wale walikuwa waliuawa kwa maandamano ya sufuria kwa kichwa na Gen Z wakuwa compensated, na zingine zinafika 10. Hakuna mtu mwingine anaongelea, ni Sifuna na Osotsi ndio wanaongelea hiyo. Ni Sifuna na Osotsi ndio wanaongelea. Ziliwekwa kando. Akina Junet wanaona Ruto ni mzuri sana, akina Mbadi, akina Gladys Wanga, mpaka wamekanyagia hizo vitu chini. Ile kamati ilitengenezwa ya hiyo mambo ya Agnes Zani committee haiwezi pewa hata pesa ya kufanya hata mkutano. Hiyo kamati ya Agnes Zani haiwezi pewa hata pesa ya kufanya mkutano ya 10 point agenda. Wamezikanyagia chini. Kazi ya Ruto, ile nia Ruto ako nayo ni kugawanya chama ya ODM, because for him it is very expensive to negotiate with the united ODM. It is very cheap to fragment ODM. Akienda Mombasa ana negotiate huko na Joho, akienda Western ana negotiate na Oparanya huko, akienda Luo Nyanza ana negotiate na Gladys Wanga. Hiyo ndio kitu Ruto anataka. Hataki kunegotiate na united ODM. Na namaliza kusema hivi, bwana Speaker. Bwana Speaker, ni mambo ya kushangaza sana. Tunaambiwa Ruto ni mzuri sana kushinda viongozi wote wenye wako kwa ODM. At Ruto is the best leader kushinda watu wote wako ODM. At ODM we cannot produce a president. We don't have somebody with a brain in ODM to produce a president. At Ruto ndio mzuri sana. Na mimi nataka niseme, Mr. Speaker, katika ODM we have credible leaders 10 times more than Ruto, even 100 times more than Ruto. We have James Orengo, a very credible leader. We have Edwin Sifuna, who can also make a very good president. We have Professor Anyang' Nyong'o, who can make a very good president. We have very good leaders in ODM who can be presidents. We are very good. And when push comes to shove, ikiendelea sana, tukisukumwa sana, tufikishwe mwisho na watu wa tutamu na kelele yao, tunaweza sema hata Mama Ida anaweza kuwa president. Tunaweza sema Mama Ida anaweza kuwa president kwa sababu yeye, she knows what Raila wanted for this country. She has lived with Raila for more than 40 years. She understands what Raila wanted for this country. She was in the trenches. She suffered for this country. Yeye alifutwa kazi St. Mary's ati kwa sababu bwana yake alikuwa anafanya nini? Anapinga serikali. Raila alikaa detention 9 years. Ida akavumilia na watoto for all that time. She understands what Raila wanted for this country. I am simply saying that we cannot say that ODM, we are so desperate to support Ruto as if we don't have presidential materials within the ODM party. Lazima, lazima Ruto aende nyumbani 2027. Thank you and God bless you.
Sawa.